Hivi sasa ni saa 6 kamili za mchana. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM. Msomaji ni Asma Ahmed na kwanza ni muhtasari wake. Mkuu wa mkoa wa Geita Martin Shigela ameahidi kuwezesha upatikanaji wa bima za afya kwa watoto 144. Hospitali ya Benjamin Mkapa BMH ya mkoani Dodoma imefanikiwa kumpandikiza figo mgonjwa wa 50 tangu kuanza kutoa huduma hiyo. Na waziri mkuu wa DRC Bi Judith Suminwa ametaka amani na usalama urejee mashariki mwa DRC. Habari kamili. Geita. Mkuu wa mkoa wa Geita Martin Shigela ameahidi kuwezesha upatikanaji wa bima za afya kwa watoto 144 wanaoishi katika kituo cha kulelea watoto waliotoka mazingira magumu cha Moyo wa Huruma mjini Geita. Shigela ametoa ahadi hiyo wakati akikabidhi zawadi za Rais Samia Suluhu kwa watoto wa kituo cha Moyo wa Huruma ikiwa ni sehemu ya faraja katika kusherehekea mwaka mpya 2025. Amesema bima kwa watoto hao ni sehemu ya kutambua mchango wa viongozi wa dini na taasisi za kidini zinazoendelea kujitoa kwa ajili ya kusimamia maadili ya watoto na jamii na kuwalinda watoto. Awali msimamizi wa kituo hicho Sister Marie Launda amemshukuru Rais kwa msaada huo pamoja na mkuu wa mkoa kwa ahadi ya bima ya afya kwa watoto kwani itapunguza gharama za matibabu. Dodoma. Hospitali ya Benjamin Mkapa ya mkoani Dodoma imefanikiwa kumpandikiza figo mgonjwa wa 50 tangu kuanza kutoa huduma hiyo miaka 6 sasa na kuokoa shilingi bilioni 1.6. Emmanuel Woiso mwenye umri wa miaka 38 ambaye ni mgonjwa wa 50 jana alipandikizwa figo na hospitali hiyo iliyoanza kutoa huduma ya bingwa bobezi ya kupandikiza figo mnamo mwezi Machi 22 mwaka 2018. Mkurugenzi mtendaji wa BMH Profesa Abel Makubi amesema mgonjwa huyo kuruhusiwa ni mafanikio makubwa katika huduma za kibingwa bobezi ambazo zinatolewa na wataalamu wazawa. Pia ameipongeza serikali kwa kuendeleza kufanya uwekezaji mkubwa katika sekta ya afya hususan katika huduma za kibingwa bobezi ambazo awali zilikuwa zikipatikana nje ya nchi. Amesema takriban asilimia 98 ya wagonjwa wanaopandikizwa figo wanaendelea kuishi na kufanya majukumu yao baada ya kipindi cha mwaka mmoja tangu kupata huduma hiyo, na wastani wa asilimia 86 wakiendelea kuwa hai baada ya miaka 5 tangu kupata huduma. Karagwe. Baadhi ya wazazi wilayani Karagwe mkoani Kagera wamewataka viongozi waliowachagua kuhakikisha wanatimiza yale yote walioyaahidi wakati wakiomba ridhaa ya nafasi hizo ili kuwaletea maendeleo. Wameyasema hayo wakati wakizungumza na Radio Kwizera ukiwa ni mchango wa maoni yao kwa viongozi kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka huu na kusisitiza watimize kabla ya uchaguzi huo kuanza. Wamesema zipo ahadi nyingi ambazo waliziahidi katika kipindi cha kampeni zao na kwa sasa bado hazijatimizwa, hivyo viongozi wanaowaongoza wanao wajibu wa kutimiza ahadi hizo.
Unapochaguliwa basi uwe na ile kwamba mimi nimechaguliwa na Mungu. Kwa hiyo unatakiwa kutekeleza yale matakwa ya kimungu na Mungu anaelekeza nini katika swala la kiuongozi. Tusiwe watawala, tuwe waongozi.
Tunaingia kwenye uchaguzi mkuu wa wabunge, rais na madiwani. Kwa hiyo mimi niombe wale viongozi ambao watakuja kushika madaraka basi wasimame imara kutimiza wajibu wao, watusaidie. Nina matarajio makubwa na viongozi watakao kuwepo katika kutusaidia katika kupambana kuleta maendeleo ya nchi yetu. Lakini viongozi wanaoondoka pia ambao watakuwa wanaondoka madarakani pia wajaribu kuyatimiza yale ambayo waliahidi wakati wanagombea.
Kwa upande wake, Shemasi Dickson Baraka kutoka Kanisa Katoliki Jimbo la Kayanga kupitia misa ya siku ya mwaka mpya amewahimiza wananchi kuliombea taifa kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM. Kinshasa.
Waziri Mkuu wa DRC Bi Judith Suminwa ametaka amani na usalama kurejea mashariki mwa DRC ili kuwa na nchi yenye umoja na mshikamano katika mwaka huu 2025. Katika ujumbe wa mwaka mpya ambao ameutoa jana, amesema kutokana na vita vya miongo mitatu ambavyo vinaendelea nchini humo, serikali yake itaweka nguvu katika kurejesha amani na usalama kwa mwaka huu. Waziri Mkuu Suminwa ametoa pole kwa askari jeshi wa taifa ambao wanaendelea kukabiliana na makundi ya waasi kwa lengo la kulinda mipaka ya nchi na ameahidi kuboresha maisha ya askari pamoja na familia zao. Amesema pia mwaka umemalizika umekuwa na majanga mengi yakiwemo mauaji, ajali za barabarani na majini, mafuriko pamoja na vita. Hivyo mwaka huu serikali itafanya liwezekanalo ili kupunguza matatizo hayo. Bujumbura. Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye amesema serikali mwaka huu imejipanga kukomesha magenge na sehemu za starehe zinazofunguliwa kabla ya saa 10 za jioni. Rais Ndayishimiye ameyasema haya katika mkesha wa kuamkia mwaka mpya 2025 wakati akitoa salamu za sikukuu ya mwaka mpya. Rais Evariste amesema kuwa hatua hii inakuja kutokana na wananchi wengi katika taifa hilo kutumia muda mwingi zaidi ya saa 16 katika sehemu za starehe na kupelekea taifa kurudi nyuma kimaendeleo kwa kukosa nguvu kazi. Aidha, amesema watakaoahidi watashughulikiwa kwa mujibu wa sheria na kwamba serikali yake imedhamiria kupambana na watu wanaotaka kula bila kufanya kazi. Na hatimaye Seoul. Rais wa Korea Kusini aliyeondolewa mamlakani Yoon Suk-yeol ameapa kupambana hadi dakika ya mwisho sambamba na wafuasi wake waliopiga kambi katika makazi yake. Katika taarifa yake aliyoitoa jana, Yoon amesema nchi hiyo ipo hatarini kutokana na nguvu za ndani na nje zinazotishia uhuru wake na shughuli za uasi dhidi ya serikali. Yoon ametoa matamshi hayo baada ya wachunguzi kusema jana kwamba watatoa hati ya kumkamata kiongozi huyo baada ya kutangaza sheria ya kijeshi mwezi uliopita. Wafuasi wa upinzani wa Yoon ambaye aliondolewa madarakani na wabunge kutokana na jaribio lake la kutaka kupindua utawala wa kiraia wamekita kambi nje ya makazi yake ambako wamekuwa wakizuiliwa kwa wiki kadhaa wakizuia juhudi za kumhoji. Kinshasa. Watu wasiopungua 12 wameuawa katika mashambulizi mapya ya waasi wa kundi la ADF lenye mafungamano na kundi linalojiita Dola ya Kiislamu IS huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mashambulizi hayo yametokea baada ya mkurulo wa mashambulizi mengi ya ADF katika kipindi cha Christmas yaliyowaua watu 21 katika jimbo la Kivu Kaskazini. Maafisa wa eneo hilo wamesema mashambulizi hayo yametokea usiku wa kuamkia jana Jumatano na yalilenga maeneo mawili katika jimbo moja. Afisa mmoja wa eneo hilo Samuel Kagen amelieleza shirika la habari la AFP kwamba waasi hao waliwaua watu 8 katika kijiji cha Bilendu na wengine 4 waliuawa katika kijiji cha Magoya, huku waasi wakichoma nyumba katika maeneo yote mawili. Kabla ya kumaliza taarifa ya habari, huu tena ni muhtasari wake. Mkuu wa mkoa wa Geita Martin Shigela ameahidi kuwezesha upatikanaji wa bima za afya kwa watoto 144. Hospitali ya Benjamin Mkapa BMH ya mkoani Dodoma imefanikiwa kupandikiza figo kwa mgonjwa wa 50 tangu kuanza kutoa huduma hiyo. Na waziri mkuu wa DRC Bi Judith Suminwa ametaka amani na usalama kurejea mashariki mwa DRC. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram, TikTok na X at Radio Kwizera FM, YouTube Kwizera TV, na saa 10 alasiri utaletewa makala ya Duru Zetu Alasiri kupitia Mseto Leo.